Mara nyingi ndani ya nyumba wokovu unazidiana. Wokovu unazidiana. Lakini mpango mara nyingi ni mmoja amvute mwenzake. Ni mmoja amvute mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapendwa katika Bwana, hii ina maana kwamba Yesu akamwonyesha watakatifu walivyoondoka ilikuwaje au itakuwaje. Watakatifu waliolala makaburini watabadilishwa wakipewa mili mipya. Halafu Biblia inasema kwamba watakaokuwa hai hawatawatangulia kumlaki Yesu mawinguni. Haleluya. Tutamlaki Yesu mawinguni kule. Tunamlaki vipi wapendwa? Muda hautoshi. Ningewaambia tunamkuta anatupeleka mahali panaitwa paradiso. Paradiso iliyoko juu. Lakini zamani paradiso ilikuwa chini. Hatuna muda wa kusoma pale. Lakini kipindi hicho paradiso iko juu na Yesu mwenyewe yuko juu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba atateremka kidogo kutoka kule paradise, atashuka, atakuwa bondeni. Ndio maana Biblia inasema tutamlaki mawinguni au atatulaki mawinguni. Hapo sisi zote tumekuwa mabibi harusi. Hakuna kujali una ndevu nyingi au una kifua kikubwa sana unatisha, lakini wote ni mabibi harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu mmoja juzi akaniuliza swali, sasa vipi huko hakuna jinsia? Wapendwa, jinsia hazina kazi, kwa sababu mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Utamfahamu mke wako, utamfahamu mume wako, lakini kule haendelei kuwa mke wako tena, wala haendelei kuwa mume wako tena. Sisi ni tofauti na wale wengine ambao wanasema ukiwa na wake watatu hapa kule utapewa mahuraini watatu, lakini sisi kwetu sio hivyo, kwa sababu mbingu yetu hii ni nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Biblia inathibitisha kabisa kwamba atatulaki mawinguni, atatuchukua sisi kama bibi harusi, tutafutwa machozi. Tutafutwa machozi. Kutakuwa na kipindi cha kufutwa machozi.